Na wewe fanya uolewe wewe. Unaona mwenzako kule anapendeza.
Ah, unajua pia kweli yani.
Mashallah.
Eh,
Makweli pia maibu yenyewe naona pale. Yaani maibu ni mengi.
Mm. Mm.
Eh, weye.
Sasa si kawaida yake huyo.
hatari.
Ila ni sawa.
Mm. Mm. Umeona raha ya kuolewa? Mm? Raha ya ndoa.
Ana-
Tafuta na mimi mchumba.
Mashallah, safi kabisa. Tatizo wewe unanisumbua. Haueleweki, haukamatiki.
Eba, toka nimpate kabisa huyu bibi yangu, mambo yanakwenda sawa kabisa, naona maisha yamebadilika.
Kule. Mm. Mm. Safi kabisa. Basi safi, lazima lazima lazima.
Si unajua yani kuishi mwenyewe yani unakuwaga na stress eh?
Mm. Kwa kweli mke ana faida.
Hata kupata chai ni tabu brasa, lakini hivi naamuka nikikuta eba vitu viko sawa kabisa.
Mke ana faida hivi. Kila kitu unaandaliwa. Kila kitu kiko tayari. Moja wa faida za ndoa hizo. Mm.
Hivi nashukuru kabisa ya.
Sawa kabisa. Vizuri kabisa, vizuri.
Vipi sasa hali yako?
Sisi tuko salama tu.
Mambo yanaendelea poa?
Mm. Mambo yako salama.
Nakuona kabisa, mashallah, unapendeza.
Mambo yako salama. Mhm.
Vizuri sana.
Wala sikushindi wewe sana unameremeta bana. Angalia hivi.
Niko na mke.
Mpaka kwa inakuwa na Teresa.
Niko na mke sasa, si unajua.
Mm? Shumi, unampaka nini jamaa huyu?
Eh.
Unampaka binzari na asali au nini?
Anajitahidi kabisa, nashukuru, nashukuru sana.
Eh. Sawa kabisa, vizuri,
Sawa.
Yeah.
vizuri kabisa. Tumefurahi kukuoneni jamani.
Oh, okay, karibu mjisikie mko nyumbani.
Tumefurahi kukuoneni kabisa.
Ya, ndo hivyo. Na wewe uko sawa?
Mhm. Tuko salama kabisa.
Vizuri sana.
Shughuli za kazi zinaendelea, mambo ya kazi zinaendelea.
Mm. Ya.
Ndio. Mm.
Ya.
Alhamdulillah kabisa.
Sasa vipi mambo ya kazi?
Mambo ya kazi hapa sio wakati wake ndugu yangu. Huu si muda wake.
Eh.
Nabidi nijue jamani, si unajua.
Huu ni sio muda wake. Huu ni muda kwanza wewe bado unatulia na mwali wetu na mke wako eh.
Ha, hata kama nabidi tuwaze maisha kwa sababu hapa nikikosa ataondoka shemeji yako basi.
Unasikia bwana? Siku utakapo Hawezi thubutu. Wewe unampenda kweli.
Eh, hapana.
Wewe subiri kwanza, subiri na mke wako, mimi niko nasubiria mambo.
Mm.
Baada ya siku 7 zikikwisha wewe tunakuja tuendelee mambo mengine.
Lakini maisha ni muhimu brasa.
Mm.
Alafu unajua mimi chenye kinaniumiza.
Tunajua.
Hatuwezi kuishi bila maisha ujue.
Tunajua hilo wala usijali, lakini huu sio muda wake kwanza kuongea hizo habari.
Eh, habari sasa ya yale makaratasi ama umeniletea?
Hizo karatasi zote bwana, nataka subiri wewe. Hapa tunaongea kwanza kimambo masuala ya ndoa, masuala ya kuenjoy, masuala ya familia.
Eh?
Nyie mko mnaongelea kuhusu tu ya kazi.
Unasikia?
Mimi hapa chenye
Mm.
Mm.
ninafurahi rafiki yangu ameolewa.
Mm.
Eh,
Ila chenye kinanihangaikisha tampata tena, tutatumika naye
Mm.
lakini
tena.
Natumika naye wenda
maisha ni hatari, inabidi tuwe tunayawaza brasa.
Bofe, na wewe unaambia.
na wenda sijui jamani.
Eh?
Bofe, naambie tampata
Tegemea niko nakuuliza utampata tena kwa kwenye zile kazi zao za kushona
Eh?
na kushona.
au ndo kwa heri huyo.
Ah, ah, ah. Ya.
Huyu msahau hapo.
Huyu msahau
Mm?
Mimi hata ndio chenye kinaniumiza ni
kabisa. Eh? Hana huyo muda kwanza wa kwenda kupiga mamashine mashine, asha achana nayo vile.
Itabidi mm.
Shumimesikia?
Eh.
Yaani
Chacha na naye.
Huyu ni my queen.
mm. Itabidi
Ili ni ua kabisa ja hapa ninapamba, si unaona mambo yako sawa kabisa.
yaani itabidi kama ikibidi kushona na kushona nguo zako peke yako humu ndani humu.
Peke yangu kabisa. Yeye kazi yake ni kuangalia kama wameshona vizuri, kama imetight vizuri.
Au sio?
Ndio hivyo kabisa.
Sawa kabisa, fanya uolewe.
Mambo ya kushona huyu tena hapana
Eh.
Taolewa na mimi ndo tabaki nyumbani sasa.
basi. Eh,
Mbona kama unanichambia eh?
Tatizo huu langu hajaeleweka huyu.
hapana. I'm sorry. I'm sorry for that. Yeah.
Ana chumba kibao lakini hajatulia.
Mm.
Yaani kusema amekosa choice.
Nasikia sasa.
Yeah.
Wameniletea siku zilikwisha, kumbe mwizi. Kali sana. Kala vya watu we, kala vya watu, kala pesa za jamaa mmoja nani mwenda Ulaya huko kamtumia pesa zake na nini,
Hatari, hatari. Kelele nyingi. Mm.
Basi yashaisha.
akawa na enjoy na huyu dada yangu, anaona kama vile amepata mimi, namwambia bana, wewe angalia huyu jamaa.
Kabisa.
Kajipamba pamba magari ambayo sio zake, nyumba sio yake.
Akazidai.
Mwisho wa siku mwenye vyake kaja
Kaka yashaisha.
akaenda kwenye mashati.
Acha kuniaibisha.
Si bana, hatari sana.
Yes, ya Rabbi. Hatari kabisa. Yeah.
Mzee, sisi tumekuja hapa, tumekuja kwa swala la kuomba pesa zetu, kudai pesa, si kuomba pesa, tumekuja kudai pesa zetu sababu tumeshachelewa sana, tumeshakawia kule, wameshatuambia kwamba pesa tayari zipo hapa, ndicho kilichotuleta hapa. Tumekuja hapa mzee, kwa heshima na taadhima, tumekuja hapa kudai ile milioni 2.5 tukate tutepe, hicho ndio kilichotuleta hapa mzee wangu.
Nasikia kijana unasema unakuja kudai pesa. Wewe kuna pesa ulinipa? Kuna pesa ulinipa wewe kwa mkono wako naambia pesa hizi mzee.
Sisi pesa, huu swaiba wangu. Huu swaiba wangu tena sana. Kwa hiyo mimi kusema kwamba tulikuja kudai pesa na haki ya kudai. Wewe toa mchongo, Aimani au sio?
Kweli kweli kaka.
Ongea vizuri, si kweli kaka, unabembeleza. Mzee, tupe chetu tuseme.
Wewe umekuja umechelewa. Kwa hakika pesa zilitumwa zilikuja, nilikuwa nazo. Pesa zenu milioni 2.5.
Leta sasa.
Nimewatumia wachenga, nimewatumia maujumbe mpaka hivi. Unaona? Maujumbe nimetuma mangapi? Kwani mlikuwa wapi? Natuma marafiki zenu. Najua kwanza nilikuwa nategemea kama mtakuja mapema hapa. Lakini mpaka hivi sikuwa nimewaona. Bahati yenu mbaya, jana jana tu ndo nimetuma hizo pesa.
Umetuma wapi hizo pesa?
Nimezirudisha kwa mlungaji.
Sasa mzee wangu ngoja. Hapo mimi naona kwamba wewe unataka kutuchezea. Ulitumana mtu gani akashindwa kutuona? Kwanza wewe mwenyewe hata kwetu unapajua.
Si marafiki zenu.
Rafiki gani sasa wakati nilizileta mimi nilimtuma rafiki? Sasa nimefika mwenyewe. Kwa nini wewe umeshindwa kunipatia hela yangu?
Ndugu yangu nikwambie kitu kimoja.
Mimi nilikuwa kushamba bwana.
Nikimwangalia mzee, sikiliza nikwambie.
Mimi nilikuwa na shamba langu nimelala.
Nikimwangalia mzee,
Baba mimi nakuheshimu. Hapa sisi tunakuheshimu.
Na ndio
Tunakuheshimu kabisa.
na vitu
vizuri, lazima
Sasa
napandisha jazba.
uniheshimu.
usitake sasa tukoseane adabu.
Hauwezi kukosea adabu.
Sawa? Hatutaki laana zako.
Mzee, tupe pesa.
Tunachokitaka sisi hapa ni pesa yetu.
Huko mjini tumeshafika, tumeambiwa kwamba pesa ndo nazo.
Kabisa.
Iweje tena useme kwamba pesa zimesharudishwa huko mzee? Kuhusu utakao ni escrow, lakini mzee.
Zimerudi kwa ratiba. Ameniambia kama hawajaja kuzichukua zitumie.
Sasa iko hivi. Kwanza mmeshatanikifu. Kwa sababu mwanamke wenyewe kwanza hivi ameshakuwa na mwanaume mwingine. Sasa hapa kuna kitu ambacho nakisubiri hapa. Ninachokitaka sasa ni pesa yangu.
Ni pesa basi.
Wewe wapigie waambie hivi, ana mwenye pesa yake yuko hapa na sitoki hapa bila pesa yangu kwanza. Mimi
Sawa.
Kaa vizuri, kaa vizuri.
nakuheshimu kama mzee. Mimi sitoki hapa bila pesa yangu.
Wewe ikaa namna yote, ikaa tu kukiti.
Mzee, sisi hapa tutoki.
Ikaa kukiti.
Mimi hapa sitoki. Tena hapa labda hata mshenga aje hapa arudie hapa kabisa.
Ni nakuelewa.
Kaka, mimi nakuomba. Wallahi na hapa asija kaniita mkosa adabu. Pesa yangu milioni 2.5.
Na mimi mwenyewe
Mimi nimekubali laana kwa sababu ya kusaidia huyu mzee.
Sasa unakuja kuitisha ama
Hey, mimi hapa sitoki. Mimi hapa watu hivi. Mimi hapa sitoki bila pesa yangu.
utalala. Kama unataka ulale, na kuacha ulale, ila pesa zimeisha rudi mjini.
kweli si kila mzee kabisa.
Nyinyi mnataka kula pesa za watu, mjifanye kwamba nyinyi ni wema, mtu awasaidie, alafu mimi hapa leo mzee, hakuna cha kuheshimiana kwa sababu mimi naona wewe mwenyewe kwanza mjinga.
Pesa zimerudi mjini.
Kwa sababu sio kila mzee ana busara, kuna vijana wengine wamezeeka na ujinga wao.
Sasa inakuwa ni matusi.
Na hivi si kila mzee eti akiwa na hivi ndo ana akili nyingi eti ameshazeeka. Wajinga wote hao.
Sasa mmeletwa na matusi hapa.
Tumeleta matusi na mauti yote atakuwa hapa. Mzee, kilichotuleta hapa ni pesa, tuondoke zetu.
Mauti, basi mtakufa.
Eh?
Ukisema mauti mtakufa.
Sijasema mauti, mautu. Wewe toa pesa hapa tuondoke zetu mzee.
Simu nilitaka ningepiga saizi simu na pesa zenu wangezileta. Ningepiga simu na unajua nilikuwa na simu ni kubwa.
Kwa hiyo simu iko wapi?
Sisi tuna simu yetu.
Nilitumbukia maji.
Mzee hata Swahili mzee.
Sisi tuna simu yetu.
Hiyo ndio
Simu hii, piga simu hii, piga hii.
Simu hii mzee.
namba zake mimi sijui.
Mzee Mswahili.
Ziko msimu.
Wewe mzee usituchanganye.
Namba ziko msimu.
Wewe mzee usituchanganye. Usisababishe sisi tukafanya makosa hapa kijiji kizima kikaona kwa sasa
Nitakuchanganya na nitakwambia ukweli.
Baba, sikiliza.
sisi ni wakosa adabu. Mimi nakuheshimu.
Boya, eti boya samani mzee.
Watawakamata sasa.
Sikiliza,
Upige serikalini.
Baba chukua simu.
sikiliza. Unataka kufanya nini? Wewe utapigana na mzee, oya uta.
Utapigana mko wewe. Ila subutu.
Baba, siku baba yangu alikuwa akinipokea uhuru kunaona sawa.
Nakuheshimu. Naona kweli naona.
Sasa hivi kaka mimi uniache. Mimi walipokuwa akinipokea ulikuwa unaona.
Hata nimeshakwambia na nimeona.
Sasa hapa nimekwambia hivi, pata pesa yangu hadi.
Mzee, toa pesa basi tuondoke zetu na wewe naye.
Kwa swali na waulizeni.
Mmeshiba uhai.
Hakuna cha uhai hapa mzee. Hakuna cha uhai hapa.
Mmeshiba uhai.
Wewe ndio umeshazeeka, labda unashiba tayari umeshashiba.
Naona ninawaambia nitawageuzeni pusi saa hii.
Utamtishia nani wewe?
Saa hii. Nitawageuzeni pusi mimi.
Mzee, mimi si nimo kwa pusi hapo huyu hapa.
Saa hii sasa
Acha kutisha bwana.
Wewe nani?
Kwani yaani mchawi hapa?
Utageuza pusi.
saa hii
Yaani mchawi kama
Mzee,
nitawageuzeni pusi.
sio kutishana.
tunakwenda tutaki kwa pusi. Baba utageuza pusi hapo.
Aya.
Wazee hivi ndugu yangu shida.
Wewe unaona huyu mtu niko hapa kijijini nataka kuniletea mchezo.
Acha tuondoke. Sawa mzee, sisi tukija hapa pesa unatupa. Sababu ushatudanganya pesa mjini wakati mjini wanatuambia pesa ziko hapa.
Teremkeni mjini
Sikiliza nikwambie.
Nini bana bana?
mkatafute.
Ngoja.
Utageuza pusi. Na kwanza nenda kwa nenda.
Mimi
Nitawageuzeni pusi.
Anakopa. Twende basi.
naenda. Ila nikirudi hapa pesa yangu niikute.
Sawa twende. Lakini mzee pesa toka huko wewe.
Nataka kutania. Mimi watoto wa wanadamu. Mzee mzima na upara mje tunataka pesa zetu, tunataka pesa zetu. Pesa mtazitoa. Tawageuzeni pusi hapa kwa binti wangu mrembo. Lakini Mungu alisaidia kanizaa, mama yake alikuwa ni Mbeleji ule, ni Mtaliana, ngoja nikumbuke. Mtaliana. Pesa nilimeza. Kisha wafanye akafanya. Ndio siwezi kukosa kitu na binti wangu niko naye tena huyu mmoja.
Simu inaita lakini hapokei. Tatizo nini? Inaita mpaka inajikata. Hapana, wacha nirudie. Aliko pamoja na aka toto aka na haramu aka. Ndio anaweza kunipokea. Hapana. Mimi sitokubali, nitapambana yangu yote. Siwezi kubali mtoto mdogo bado kikojozi, bado hajui hata mazingira ya ndani mwake, eti amnibebe hesam kama huyu. Hapana, sitokubali. Sitokubali. Lazima nipambane, penzi la huyu mwanaume nilipate. Mwanamume Sam. Vakansie ametoka Marekani, pesa kama zote. Kijana mtanashati. Nimpoteze tu juu ya katoto kapumbavu eti ngo ni kashumi ka ni kashumi gani hapa? Haiwezekani. Sintokubali. Hapana. Tapanda chini juu. Pande miti na mawe. Nitafute namna yote ya kutafutisha dawa ya kumfanya ule mtoto mwanamke aonekane kama hafai katika nyumba, aonekane kama ananuka, aonekane kama ni kikaragosi tu cha ndani chenye miba ya kumchoma. Subiri, ndio mwenyewe hawezi kupingana na mimi. Mimi ni mtu mzima, kenye bado ni kakitu tu, bado hakajawa na maarifa yoyote, hakana mipango yoyote, kako kako tu kanapelekeshwa tu. Sasa subiri, nitamuonyesha msala yangu.
Huu mzee hapo hapo umemwamini kweli? Eti uchawi wewe ana uchawi gani huu?
Lakini Imani, wazee kama hao ndugu yangu inabidi uwe nayo mashaka. Sababu kuna wazee wengine ukiangalia hivi na umri wao ule,
Ah, huyu hana bwana, wachawi hapa kijijini kwetu tunawajua. Huyu hana, huyu ni kututisha tu.
ni wazee naogopa. Wazee mimi naogopa.
Uchawi hana, kututisha tu.
Sawa? Kama uchawi hana sawa. Lakini mimi kuhusu zile pesa tena simwamini kwa kweli. Sina imani ya kwamba yule mzee anaweza akawa zile pesa amezirudisha. Na hapo kinachotubidi ni sisi kurudi mjini kudai pesa zetu.
Si mambo ya kurudi mjini. Mimi naona asha tumsubiri.
Tumsubiriaje wakati mzee ameshatuambia ndivyo tena? Ameshatuambia pesa zimerudi mjini. Sasa mimi japokuwa sijakubaliana na hilo swala, lakini tufanye hilo swala.
Sasa hivi tukirudi mjini tutafanyaje? Twende wapi sasa? Unajua kama wametufukuza kila sehemu.
Hapa sasa itakuwa ngumu. Lakini Aiman, inatubidi tutwende. La sivyo utakuja kukosa pesa zetu. Utakuja kukosa pesa zote na hakuna tutakachote.
Mimi hivi sipo tayari kukosa pesa yangu. Sawa? Sasa cheki kiko ni kimoja. Acha mimi nikubaliane na wewe. Kesho tufanye nini? Tuingie.
Asante tu sasa. Unaongea kama mtu mzima hivi.
Eh.
Wewe kila siku nishakwambia, sometimes unajifanya mtu mzima na muda mwingine unajifanya kama upo.
Ah, kuna muda mwingine mimi huwa naogopa, kuna muda mwingine huwa naogopa.
Sio unaogopa bwana.
Mume wangu hadi saa hizi hajafika. Imekuwaje? Mbona amenipigia mimi siku ile 12 zote, hii simu nayo. Nakuja kunigombanisha na mume wangu. Siku ile 12 sijasikia hata moja. Na saa zinafika mbele hajarudi. Mbona hapokei? Pokea mume wangu, pokea. Please pokea. Naanza kuwa na wasiwasi.